Za nini we mama, wataka kuniua bure jamaa. Hatari hizo za zamani, lakini za sasa hivi wanakuambia eti hani. Za zamani zilikuwa vitu, yani ukisikiliza nyimbo hey, lazima ulizike.
Hey, hey. We kijana.
Asi
Vipi? Mbona tena kelele kelele tu vipi? Mbona piga makelele ovyo ovyo?
Napiga makelele, napiga makelele, nipo kwangu na menya hapa viazi nipike.
Eh. Sasa hujui kuwa unapiga makelele hapa mtaani hapa. Hapa kelele wenzako.
Yaani kelele zinakujaje? Mimi naimba. Unajua, sija nikuelekeze. Unajua nyimbo za zamani nilikuwa hapa najadili nyimbo za zamani na za sasa hivi tofauti. Za sasa hivi wanakuambia hani,
Hebu tia adabu. Kuna majirani hapa. Unapigia kelele. Unapigia kelele. Ukitaka uimbe toa pesa.
Yaani nipo kwangu alafu nitoe pesa ili niimbe. Mimi najiimbia hapa, sijawasha redio kubwa, sijui mziki mkubwa mpaka mtaa wa sita wasikie.
Ni agizo la serikali, kelele hazitakiwi. Watu wengine wagonjwa wa meno. Wagonjwa wa meno. Na huu mti gani?
Mlimao.
Mlimao.
Eh.
Hivyo waangalie kati ya mlimao na nyumba ujirani. Hakufikiria.
Sasa mlimao na nyumba yangu, yaani mlimao huu na hii nyumba yangu vinahusiana nini hapana?
Inaweza ikatokea ajali, mmomonyoko wa ardhi, mizizi hapa kikua kinenepa inapasua ukuta. Mwisho wa siku masaa ikifika nyumba inaanguka. Una ajali kama hiyo?
Sasa afande, nyumba kwani yako yangu?
Mimi kama askari wa polisi, jeshi la Nyanga mjini, nitakia mti huu ung'oe. Huu mti sio fyeke, ung'oe. Tupo wote. Tupo wote.
Yaani mti mimi nimepanda kwa ajili nipate machungwa, malimao ya kuungia kwenye mboga, afu unaniambia nikate ning'oe.
Tia agizo la serikali, mti ng'oa, usikate chochote tena, ng'oa mti. Nimemaliza hivyo.
Haya afande,
Huku kuna miji miji huku.
tang'oa.
Kuna miji miji huku.
Unataka maji ya kunywa?
Toba.
Afande, yaani afande anakuja ananikuta nipo kwangu, ananipa masharti na mji wa kwangu. Hii dunia hii. Hasira za nini? Nisema nisiimbe.
Dada yo mpaka shikolo.
Bele nao
Kwa embate inghalanga japyage ha ukishamba.
Sana.
Japyaga sana. Kwa hiyo iha nulu kwanje kutukuliha.
Nolontondo do.
Nulu ntondo. Bena.
Isogani.
Bebe.
Kini hotuja ukabalola abambate abasumbwanga.
Abasumbanga lo gatulile mwimbi ikolemba byetu kinehe
Haya.
Eh?
ikoboyi.
Hii tabia toka lini? Hebu kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo.
Ya nini?
Kaa hivyo hivyo. Mmekaa hapa mnajadili kitu gani?
Mimi hapa kanikuta huyu kwangu hapa.
Serikali imekataza kukaa makundi makundi wanawake wote mkaa makundi, imekataza serikali.
Sasa kama makundi yote mimi kanikuta huko, katoka kwake kule kakuja kupiga story.
Wamama, iko hivi. Hairuhusiwi kukaa wanawake wawili. Mnajadili kitu gani?
Si hapa tulikuwa tunajadili, amekuja kunitembelea. Tunapiga story hapa na pale basi.
Inamaanisha hivi mnajadili kwenda kudanga au la kibwa wake za watu, wame za watu.
Amna.
Yote hii ni sahihi tu.
Amna.
Sasa nasema hii hali hii iwe mwisho. Serikali imetoa agizo kukaa makundi makundi, hapana.
Haya kaka, tumekuelewa.
Tumeelewana? Oh shit.
Niambie mpenzi wangu.
Safi baby.
Tunaona jana sikuona, nikutafuta na simu upatikani, mambo mengi kinyama yani.
Mama mkali jana alikuwepo hata sikutoka.
Jamani, kweli kwa nyumbani nimepita vile.
Mm.
Ule mwembe wa pale nimekaa mvua imeniishia yote pale.
Pole baby, yaani jana najua mama pale yani nyumbani hakutoka kabisa.
Kweli.
Alafu nilikuwa napika.
Una uhakika au unanidanganya tu hapa?
Ni kweli baby.
Maana wanawake sasa hivi wanasema mokoto kwa kwenda mbele, mapenzi nyuma.
Hapana, hapana baba, hapana. Hata usiwaze.
Kweli?
Nakupenda sana, siwezi kufanya hivyo.
Yaani unavyoniambia hivyo, yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa yani.
Nakupenda, siwezi kufanya hivyo.
Kweli? Yaani nikisikia hivyo, yani mpaka natamani kuwa nawe muda wote.
Asante, mimi pia natamani sana kukuona, lakini ndio nafasi na bado. Unajua nyumbani wa kazi.
Leo unatakiwa mama unampa mipaka yake.
Halo, nyumba ya simu. Halo, eti halo.
Eh.
Habari yenu?
Sawa.
Salama kwema?
Si kwema. Vipi hapa mmekaa hapa chochoroni?
Baby, afande vipi tena?
Kulikoni mmekaa chochoroni hapa?
Baby, nani tena huyu?
Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Eh.
Mpenzi wako mke wako?
Huyu mpenzi wangu anatarajiwa kuwa mke wangu.
Una cheti cha upenzi hapo? Sasa kwa nini?
Sina shangaa hata mimi.
Unashangaa?
Eh, sijui.
Mimi kushangaa wewe na kuuliza una cheti cha mpenzi hapo?
Ah.
Sasa kwa nini? Na risiti? Na hii basikeli yako hii au?
Hiyo ya kwangu kabisa hiyo nimenunua yani hata miaka 5 haina.
Leta risiti tuone basikeli.
Risiti sasa tutatembea nao jamani, na kesi hiyo baskeli.
Sasa hivi iko hivi.
Baby hauna
Ah, usimuite baby, baby, baby kitu gani?
Hapana baby, mimi simjui baby huyu.
Mtoto huyu. Baby ni mtoto.
Mbona mkorofi brother vipi?
We mama, fanya hivi. Aunuki humo.
Jamani.
Aunuki.
Hapana.
Umeshakuwa, wewe sio baby tena. Wewe ni mama. Sasa nawaambia hivi. Cha kufanya. Huu mkao siutaki nione. Wewe pita, pita, pita hivi. Pita hivi. Wewe wenda hapo. Wenda hapo. Wenda hapo.
Si umetuambia tupite hivi. Chukua mimi baskeli yangu nipite hivi.
Haya, haya, chukua basi lako. Baby.
Dado, unaangalia unaniharibia.
Kwenda. Utapewa lungu ya shingo. Kisima dunia. Hiki kisima kidumbukia msautoki. Sasa hawa. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Wewe ulikuwa umelala?
Ndio.
Hebu come here au come this. Jambo.
Shika.
Mali ya baba. Baba yuko wapi?
Ah.
Mama.
Ah.
Na kuachia maagizo kijana. Kisima hiki hakitakiwi hapa. Ona kisima hiki na nyumba ino jirani sana. Ukipima hatua kisima itakiwa kutoka nyumba za watu 20 hapa ni 1, 2, 3, 4. Kijana umeona? Sasa haitakiwi mambo yako ardhi hapa ukafoka ziko chini kwa nyumba hii ikabomokea, mnaona mpaka hapo? Tuko wote?
Ndio.
Are you ready? Kisima kifukia. Tuko wote? Na maua haya. Itakiwa ng'olewe kijana. Na hii nini?
Maua.
Unakulaga?
Ah ah.
Haya, chimbua hii. Wakija waambie humu mnakaaga nyoka. Tupo wote?
Ndio.
Wasema ndio tu, akina uzingatii. Huu ni mji wa Kobla, huu ni mji wa Kobla. Njoo na kijana huku. Kuna madhara mengi sana kijana huku. Njoo. Twende huku. Kuna madhara mengi sana huku yanatokea huku. Na hii ya nini? Kuni. Piga moto, haitakiwi hii. Tumeelewana? Akija baba, akija mama, ambie afande kasema hivi. Kuni hizi piga moto zote, piga moto. Mnaharibu mazingira, msi wote mbebelea kuleta nyumbani hapa. Hii tabia gani?
Hodi. Hodi. Vipi? Mbona paka sasa kwa kuni kwa nini sasa?
Nawaambia hizi kuni, wewe ndo mwenye mji huu.
Ah, mimi jirani yao.
Kwanza jambo.
Sijambo, habari.
Sasa hii kuni, msitu wa kuni wote huo ulitolea wapi?
Ehe. Ah, si ni mashamba, wana mashamba huko.
Wana mashamba, wana risiti?
Ah, wanayo.
Unamiliki risiti nayo?
Hawezi wakamiliki risiti.
Risiti unayo iko wapi nipatie?
Wazazi wake wakija wanayo.
We mama usiingilie kati, mambo sio kuhusu.
Ah, sasa kwani wewe unafoka kama nani sasa?
Mimi kama nani?
Eh.
Yaani wewe mama au kusoma hata picha hujui kuangalia.
Ah, tueleweshane kwa sababu unaweza kuwa umevaa tu hayo magwanda kumbe na wewe ni wale.
Oho.
Eh, maana hizi kuni kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani
Mama usiwe na miwani ambao mama, mimi ni afande kula kula. Mama nakwambia hivi kuni hizi kama ni kuni zako choma moto.
Hawezi wakachoma moto, anatumia.
Wanaruhusu hata gesi, tumia mtungi mmoja wa gesi miwili. Tumeelewana? Nimeshamaliza. Haya.
Basi baba, yaishe yaishe.
Ndo kwako hapa.
Ah, yaishe baba.
Utapiga magoti bila heshima.
Yaishe baba, yaishe baba.
Kijana alulede. Napita hivyo, sina mambo mengi mimi.
Hii hatari.
Ndugu yangu, naona unakuja kama unanyata nyata vile vipi?
Mtembeo tu. Vipi ndugu yangu, mbona hivi shemeji yuko wapi? Mbona unaona una
Ndugu yangu ni matatizo mtupu. Shemeji yako ameshanikimbia, ameniachia familia hapa. Ndio nilikuwa napiga hesabu. Tukae kwanza. Tukae kwanza.
Ni mimi mwenyeji nilikuwa ndo nakifuata mwenyewe.
Mimi takaa hata hapa eh. Nipe mapya ndugu yangu.
Mapya fresh. Kwa hiyo shemeji kaondoka
Ndugu yangu, yaani hapa kuna karibia mwezi toka tumeshaachana, yani amenikimbia, ameniachia watoto hapa fresh.
mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Kwa hiyo uko peke yako.
Niko mimi na familia yangu.
Hatari.
Eh, ba.
Hii hatari kwa kweli.
Hmm?
Mimi nilikuwa napita naenda hivi.
Nipe mchongo sasa.
Sasa nimesimama nimefika maeneo haya hapo nikawa nimekuona hapo uko busy unafagia. Unajua siku nyingi sikuoni. Sijui unashinda kazini, sijui vipi.
Ndugu yangu, natoka kazini nimechoka, watoto wanalia njaa ndugu yangu, si unaona yani sielewi, ndio nafagia saizi toka asubuhi ndugu yangu.
Hii shida hii. Hii tatizo hili.
Eh? Ila
Kwa hiyo unafikiria nini kumfuata shemeji?
na mpango
Unajua bwana, kuna kitu kimoja mimi hapa kinanichanganya. Unajua kuna jamaa mmoja hivi afande kikofia, afande wa mchongo.
Afande. Ana lungu.
Ana rungu jeupe, afu ni afande yule afande.
Eh, yule yule alinikuta babu sehemu. Nilikuwa na shemeji yako ambao sasa napanga sasa kumuoa ili anitunzie familia.
Subiri kwanza. Kwa hiyo nataka ubadilishe.
Eh, ndio nataka nioe babu, yani maisha mimi siyawezi.
Unataka uoe mke mwingine. Ehe.
Kweli babu. Sasa kanikuta nimekaa na yule, unajua kama na wiki nzima sijaonana na yule mtoto. Kweli nimeongea naye, naongea naye kidogo, huyo hapa. Ananiuliza una cheti cha ndoa?
Cheti cha ndoa.
Tuna risiti.
Kwa hiyo yeye
Eh?
anataka cheti cha ndoa yani.
Babu, wakati mimi ndo namtongoza, yani ndo tumeanza moja. Yule ni mpenzi wangu.
Ambaye unataka umuoe sasa awe mke.
Ndio nataka nimuoe. Alafu ananiuliza cheti cha ndoa mara risiti. Risiti kuna ndoa zipo.
Ndoa ukioa wanapewaga risiti.
Risiti. Sasa mimi nitajuaje kama hicho
Risiti cheti cha ndoa, kile cheti cha ndoa sio risiti.
Yeye alisema cheti risiti. Vyote alisema.
Hii hatari. Sasa yule jamaa mimi mwenyewe alinikuta nyumbani. Amenikuta mimi nyumbani nipo zangu nakatakata viazi nipike. Si unajua mimi mwenyewe ndio hivyo msimbe mwenzi wangu. Nakatakata viazi ili nipike, nichemshe. Ametokea pale nipo naimba imba. Eti ananiambia oh,
Wewe binti yangu uko niletee maji bana.
ananiambia eti oh, unapiga kelele kuimba imba hapo mpaka utoe hela serikalini, ukate kibali cha kuimba imba.
Ah,
Kama vile unaweka disco.
kwako.
Kwangu nyumbani kwangu. Mara ule mchungu wangu si unauona ule.
Si unaona watoto wenyewe nawaagiza maji babu, hata maji tu uniletea shida. Yaani ndio maana nikwambia hivi, nataka nilete hapa shemeji yako.
Au wametoka itakuwa.
Ah, tuachane nayo. Twende kuna mada kuu.
Kwa hiyo bana ananiambia eti niukate ule mlima wangu. Hey.
Ule mlima pale uwanjani. Ama sasa watoto babu. Yaani mtoto mwenyewe toka asubuhi ajala hapo alipo.
Ndio naona pale ulikuwa unafukiza moto. Ndio wewe huyo.
Mama usijali, napika sio muda, umesikia? Haya mama. Binti yangu yule mwana.
Nimemuona.
Kabisa.
Ah, namjuaga huyo na nikajua kale
Hodi kwa huu mji. Hodi kwa huu mji.
Karibu, karibu. Karibu afande.
Hebu bonya chini kwanza. Sura hii unaifahamu vizuri?
Nashindaje kuifahamu wakati niliona pale kuna kona kwa mwana nani pale?
All right. Sasa mbona mmekaa hivi magenge mawili, makundi mawili vipi? Mnajadili kitu gani?
Nyumbani kwangu kweli afande unanipangia. Umenikuta njiani, umenikosoa mambo kibao, umeniharibia mambo mengi. Kwanza hapa sielewi.
Sasa mmekaa hapa mnafanya kitu gani hapa? Mnajadili kitu gani?
Huyu ndugu yangu.
Afande, subiri kwanza. Mimi nimepita hapa. Huyu hapa ni ndugu yangu mimi, sawa? Nimemuona hapa, nimepita kumsalimia. Kwani kuna tatizo?
Unajua serikali imekataza masuala kama haya, kukaa magenge. Nyie mnajadili wizi.
Sasa afande, hili genge au tupo wawili hapa tunasalimiana?
Kwa afande nyumbani kwangu kumekuwa genge.
Neno kukaa vijana wawili, bora mke na mme.
Kwa nini ulinikuta na mchumba wangu ukanifukuza?
Una risiti, ulikuwa na risiti pale? Unaruhusiwa uwe na mke, sio hawala. We huyu ni kwake hapa.
Kwake.
We potea hapa.
Sasa napoteaje? Nimekuja kumsalimia hii afande hii. Afande wa miujiza.
Afande huyu ndugu yangu huyu afande.
Soma namba hii.
Afande, hayo maonezi hayo. Wewe umetukuta hapa tumekaa. Umekuja afande, umekuja kwangu unaniambia kisima nifukie, sijui nikate mlimao, wakati mlimao wa kwangu nimepanda.
Umeambiwa kijana potea hapa kwa rafiki yako.
Tena unanikuta hapa tena tumekaa magenge afande. Mbona maonezi hayo lakini?
Maonezi ya kitu gani?
Ah, ndugu yangu tupo sasa.
Haya, poa bwana.
Ah, wewe kwenda huko.
Haya.
Bakia na afande wako.
Afande taratibu sasa.
Nakwambia hivi kijana, inatakiwa utii amri, taratibu za sheria.
Nimeshatia mpaka kutii.
Kukaa wanawake wawili hairuhusiwi.
Sina mke hata huyo.
Unajadili kudanga. Ukikaa na wawili hairuhusiwi. Unajadili wizi.
Haya afande.
Hapa kuna njia ya kutoka.
Hamna afande ya kutoka, iko hapa na nyingine iko huko.
Ya kutoka ipo huku.
Eh, ipo.
Tota jambo.
Haya maisha gani haya hivi? Hivi kweli serikali inahusu vitu kama hivi? Hapana. Labda kwanza ngoja nimkimbilie ndugu yangu huku wewe.
Jenifa.
Mwaka huu shoga zangu, hali sio yenyewe, hali mbaya. Yaani mimi kwa msimu huu wa mwaka huu, yaani 2023 kuja 2024, yaani nimelima heka 3 za mahindi. Heka hizi 3, ila cha ajabu sasa. Ha! Yaani jamani, shamba langu limeloa lote. Mungu wangu. Nilichokivuna sasa. Gunia moja na debe 3 la mahindi, na nimeweka mbolea zaidi ya mara 4. Hizi mbolea za mchongo hizi. Nani mama yetu alituleteaga zile mbolea za msamaha zile za Samia zile kwamba jamani na ruzuku ruzuku, kumbe zile sio kali jamani. Ndio hivyo mimi jamani, mashoga zangu, labda nyewe angalau nyewe wenzangu sijui changamoto.
Afadhali yako hata wewe shoga yangu. Yaani mimi hata siongei. Afadhali hata mpunga atatoboa.
Umelima eka ngapi?
Eka mbili tu, lakini nimezihudumia vizuri.
Kweli? Kwa hiyo wewe kuvuna mpunga uhakika.
Ah, uhakika kwa kweli. Wali tu.
Gunia 80 20.
Ah, tunakula. Ah, 80. Ndogo hii hata 90 huko.
Mimi mwenyewe navuna kwa kupata gunia 100, lakini kwa mwaka huu nimeambulia gunia moja na debe 3. Yaani hapo ndio changamoto. Ndio watoto shule, mambo mengine, yani ndio inakuwa mtihani. Mama Jennifer, labda angalau wewe mwenzangu, labda unaweza kusema hata angalau.
Mimi sasa.
Haya, hodi huu mtaa. Hili kundi la kazi gani? Kwanza habari za asubuhi.
Ah, sio habari za asubuhi. Sasa sio asubuhi, sasa ni mchana. Wewe afande vipi?
Habari zenu?
Habari zetu wewe unazijua.
Tunaongea huu mkusanyiko wa watu huu, watu zaidi ya 8.
Tupo kwenye stori.
Stori gani?
Tunapanga maisha kulingana na hali ya mwaka huu. Yaani ulao umetuasili vibaya sana.
Unaona vikao wapi na wapi?
Ah, nini?
Unaona vikao wapi na wapi?
Hivyo si hapa hatupo kwenye vikao. Hapa tupo kwenye story kama story.
Sasa naongea hivi. Nisikilize. Nipeni masikio.
Ndio kwa kwazima kwa muda mfupi lakini.
Vikao wanawake zaidi ya wawili haitakiwi. Mnajadili kuchukua waume za watu.
Hiyo haihusiani.
Mnajadili kudanga.
Hatudangi.
Hamdangi.
Hatudangi.
Serikali itajueje?
Sasa serikali na maongezi sisi inahusiana nini?
Sasa sikia wewe mama.
We afande.
Unapoongea na mimi nitakiwa ushushe chini.
Unaniambia mimi ya kwamba mimi maongezi ya mimi na wanawake wenzangu haipaswi. Kama tunazungumzia ume wa watu. Tunazungumzia kama tunazungumzia kudanga. Wewe afande wewe.
Sheria inaruhusiwa ukae peke yako na mume wako.
Haihusiani kama hayupo.
Mama, mama tapiga filimbi.
Ili nikae mimi nimekuwa nimefiwa. Wewe piga filimbi.
Mnasemaje?
Piga filimbi. Alafu huyu afande. Filimbi tena.
Hivi mnajua kuwa iko la jinai kukaa makundi makundi hivi?
Tangu lini sasa tulifahamu?
Mnavuruga ndoa za watu huko. Wame za watu na uibia ibia.
Haihusiani. Wewe afande ndo lilo kutoka kuhusu waume wa watu.
Tabia hii hairuhusiwi.
Hiyo haihusiani. Hapa tupo kwenye story kama story za maisha.
Naongea hivi.
Hatujadili mambo ya wanaume.
Maisha yako wapi? Maisha yako wapi?
Maisha sio mpaka uyafahamu.
Hodi hapa wenyewe. Jambo afande.
Jambo jambo.
Mbona una heshima? Wewe ni afande kutoka kitengo gani?
Kwani heshima iko wapi?
Eh?
Heshima iko wapi?
Wewe unajua mimi ni nani?
Wewe si kiumbe.
Tusaidie baba kabisa.
Kaa chini kwanza. Chuchumapo. Chuchumapo.
Unapiga afande.
Unajua umeiona hiyo hapo? Wewe ni askari kutoka kitengo gani wewe?
Kumbe huyu baba alikuwa ni mnafiki huyu.
Kwani kuna vitengo?
Wewe ni askari kutoka kitengo gani? Mimi unajua mimi ni nani? Umeshaona kitambulisho changu?
Huyu baba ni mnafiki huyu.
Wewe kitambulisho chako kiko wapi?
Mimi ni
Anajifanya eti askari.
Wewe ndio unasumbua akina mama humu kila siku, kila saa napita mtaani huko nakuta lawama zako wewe.
Haswa. Inawezekana baba ndo anatongozaga wake wa watu.
Wewe ni tapeli eti?
Mimi sio tapeli.
Eh. Wewe umeagizwa na nani wewe? Serikali gani iliyokutuma kufanya kazi?
Ndio hapo muulize ametumwa na nani?
Serikali.
Wewe nitakiwa ushughulikiwe na vyombo vya sheria. Inuka.
Ila tuongee tu yaishe.
Tuongee yaishe vipi?
Hakuna amweze kwa jirani, huyu msiongee hapa yakaisha.
Wewe ni tapeli wewe.
Huyu baba ni tapeli. Anajifanya askari, kumbe amesha kwamba hizo jezi zao hizo ndio wasababisha wana
Nimepata taarifa zake, nimepigiwa simu ndo maana nimekuja hapa.
Safi kabisa.
Si tuongee tu yaishe.
Yaani huyu baba anasumbua mtaa huyu.
Yaishe vipi? Wewe nitakiwa uende kwenye vyombo vya sheria.
Anajifanya afande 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 kitu gani?
Ila na wewe ni afande.
Twende. Wewe kitambulisho umekiona hujakiona?
Sasa basi mpaka kusoma tu karatasi.
Haujui kusoma? Twende utaenda kujua kusoma mbele kwa mbele.
Ataenda kajua mbele ya safari, mpeleke huko.
Wa mama amuone msamaha.
Twende.
Hakuna cha msamaha. We baba ni mnafiki wewe.